Kwa sababu hii sasa ni kaunti yangu ya sita ama ya saba kukutana nayo kwa njia hii. Tulianza pale Taita Taveta, tumekutana na Embu, tumekutana na Kajiado, tumekutana na Tharaka Nithi, tumekutana na Isiolo, lakini na zingine ambazo tuna mpango wa kukutana nazo zikiwemo Kiambu, Meru, Vihiga hivi karibuni. Lakini katika zile counties ni tumeshafanya nao mkutano na zile tunapanga mikutano wiki hii na wiki ijayo. Samburu County ndio county ambayo nimeona umoja wa viongozi wa ajabu. I am very impressed by the unity of purpose for the leaders of Samburu County. Nasema hivi kwa sababu katika vile vikao tumefanya na vile tunapanga kufanya, tuko na matatizo hapo chini baina ya viongozi. Wengine wanasema usiite huyu, oh, mimi nitakuja lakini usiite huyu. Lakini nimefurahi kuona viongozi wote wa Samburu, viongozi wa zamani, viongozi wa sasa na viongozi wa kesho wakiketi katika meza moja, sio kujadiliana mambo ya nani atakuwa gavana ama mbunge ama seneta ama MCA. Kujadiliana ni jinsi gani tunavyoweza kushirikiana kama kaunti ya Samburu na serikali ya kitaifa kuharakisha mahitaji ya kimaendeleo ya watu na wakazi wa Samburu County. I am actually surprised. I am very surprised, pleasantly so, and I think this should be the model. This is how leadership should be. Sababu watu wengi wanaendesha mambo ya uongozi na kuchanganya na fitina na siasa na mambo mengi hapo katikati na ubinafsi, na tumesahau kutofautisha kama taifa la Kenya tofauti ya siasa za uchaguzi na maneno ya maendeleo katikati ya uchaguzi mmoja na uchaguzi mwingine. Between one election and another, there is work to be done. And for that work to succeed, we need the support of every person and every stakeholders pulling in the same direction. Tofauti ya nchi zinazoendelea kama nchi yetu ya Kenya na nchi zilizoendelea ni moja. Kama tu sisi wanafanya siasa kali na siasa ya kuchemka, lakini kwa muda mfupi, wakati wa kampeni. Uchaguzi ukipita, basi waliochaguliwa hao ndio viongozi wetu. Wale wanataka kuwapinga wanangojea uchaguzi mwingine, kwa sababu ule ambaye hakupata safari hii, Mungu atamjalia apate siku hiyo ingine. Lakini hapa katikati, uchaguzi mmoja, uchaguzi mwingine, tuko na kazi ya kufanyia wananchi. That is the only way as leaders we can make a statement. We can prove that actually those who in leadership and those who are seeking leadership in future, our goal is not personal, it is people-centered. Kwa hivyo Samburu, nyinyi ndio mko na national trophy, kikombe ya umoja ya the best performing county in terms of all leaders pulling together. Kikombe imeenda na Samburu, zile county zimesalia wakazane, but hata wakikazana they will come after Samburu. Kwa nini nimeitisha mkutano wa leo? Nimeitisha mkutano wa leo kwa sababu unajua mimi sio mgeni sana Samburu. Mimi nimekuwa senator. Tulifanya kazi na Senator Naisula, Siku hiyo mama, asante sana, tulifanya kazi mama Mason akiwa women rep, huyu Alois akiwa mbunge wa Samburu North. Hata huyu Alois ndiye alinipeleka mahali kunaitwa Nyiro, hapo kwa milima pale pale South Horr, wakati nilikuwa nimetumwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nikiwa kiongozi wa wengi katika bunge la Senate. Tumefanya na Moses akiwa governor, because senators and governors work hand in hand. Tumefanya kazi na Stephen Lelegwe, senator wetu, term ya pili alikuta wakati nilikuwa pale nikiwa deputy speaker. So I'm not new to Samburu. Hata huyu Matthew, huyu mtu ya Laikipia yako hapa anaitwa Matthew, pia alikuwa mbunge nikiwa senator, we worked together, na alikuwa na shida mingi. Serikali ilikuwa inamtafuta kila siku, lakini baadaye akakuwa mtu mzuri. So mimi sio mgeni Samburu, nikuja pale, lakini kazi ambaye hata Lati nimesahau, Lati si alikuwa mbunge? Ya, hata huyu Lati Leleliti alikuwa mbunge, alikuwa mbunge wa pale Samburu West. Saa ingine tulikuwa tunavurugana na yeye kidogo kidogo. Baadaye akakuja kuwa rafiki yangu ya dhati and a very strong supporter. Wakati alinivuruga kidogo kidogo nini nini namna hii, lakini ilikuwa hakuwa na a lot of information, alinichokoza tu bure. But he's a very good man. He's a very good man. Sasa ile kazi imenipeleka Samburu zaidi, sio ile kazi nikiwa majority leader ama nikiwa senator. Ile kazi imenipeleka Samburu nimeifanya katika miaka 2 imepita nikiwa waziri wa usalama wa taifa. Kwa sababu hiyo kazi, wakati nimepewa kazi kuwa waziri wa usalama wa taifa 2022, hali ya usalama pale Samburu haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Kweli si kweli? So tumeng'ang'ana hiyo Baragoi, tumetumia mbinu nyingi pale Samburu West, Pura, hiyo Malaso, hiyo area yote, Longewan. Mimi nimekuja mikutano mingi huko, ingine nimekuwa na viongozi wenu, tulikuwa pia na kina Naisula na kina Lati pale, ile conservancy inaitwaje? Ntukai hapo. Tumefanya mikutano mingi, na mimi nimekuja hata zaidi peke yangu, kwa sababu saa zingine ilinibidi nikuje peke yangu nikiwa na maofisa wa usalama, wa jeshi, wa polisi, kwa sababu ilikuwa operation, so singeweza kukuja na elected leaders. Hata wengine wao karibu tukosane nao kwa hiyo maneno, sio kwa sababu yeyote ile, ni kwa sababu we were so focused, we really wanted to get a solution. And the determination of government was anybody standing on the way for peace, anybody standing on the way to peace in Samburu must give way. So tule hapo kwa Ruzana mpaka viongozi wakafanya press conference hapo hapo, na naona wako wengi hapo, walikuwa hapo, kasema huyo mtu akwende kabisa. Lakini hata wao hawakuwa na dhamira mbaya, they were pained, walikuwa na uchungu kwa sababu wanaona bado ile mambo wangetaka serikali ifanye haifanyiki haraka, watu wanakufa, si ndio? Minister amekuwa hapa 20 times but still we are losing people, so I understand. So wakaona the best way ndio wajiokoe pale ground ni wanifanyie press conference hapo Maralal Town, sema huyo mtu bure kabisa, kwende aende akiendanga. But in the process, mwishowe, we thank God there is some progress now. And today, by the way, when I was doing that, sikujua Mimi, I thought I will be the interior minister maybe at most. I thought maybe about 5 years. And maybe after that, if President Ruto is re-elected, maybe he'll assign me something else to do, maybe in another ministry. Little did I know I will last there for 2 years only. I am glad I put some effort because in those 2 years, sikujua nitatoka after 2 years, sababu sikuwa nimepangia nitakuwa deputy president. Hii ni mambo imetokea, mambo ya Mungu. Lakini nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, I put some effort. Maneno ya wizi wa mifugo in the North Rift, maneno ya terrorism pale Lamu and the Boni Enclave, mahali wananchi walikuwa wanachinjwa kila wiki na magaidi na mabomu ya kutega ardhini. Afisa wa usalama walikuwa wanakufa kila siku, wananchi wanakufa kila siku. North Rift, mambo ya bandits, all the way Samburu, Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, mpaka kule Turkana. Sehemu hiyo yote ilikuwa imewaka moto. Kutoka Kainuk, everywhere. We are losing officers, we are losing civilians. It was terrible. But I thank God, by the grace of God and the support of President Ruto, we were able to tackle banditry. We were able to bring down the threat of terror, mainly the Boni Enclave in Lamu and also Northeastern. And thirdly, we were able to do some reforms at the passports office, immigration office. Si ni kweli? Kama ningezubaa thinking I'll be there for long, ningetoka hapo after 2 years without anything to talk about. I may not have achieved 100%, but at least I made some contribution to better the situation. So, pale Samburu tulifanya hiyo kazi. Leo nimewaita sio kuwaambia vile nilifanya nikiwa waziri wa usalama. Nimewaita kuwaambia ya kwamba kwa maombi yenu na kwa support ya Mwenyezi Mungu na support ya rais, sasa mimi ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na siku ya leo ni siku ya 95 nikiwa ofisini. Today is my 95th day in office. Nashukuru Mungu kwa sababu because of the experience that nilikuwa nayo pale Interior, I have also told myself, I don't know how long I will remain in this office. So every day I will do my best to make sure that when my time comes to move on, I can account for my time in office. Na watu wengi, ile shida tuko nayo kama viongozi, unapata nafasi, unafikiria utakuwa hapo milele. And when it's time to move, you are uncomfortable, you think, oh, maybe, oh, what. Therefore, mimi nashukuru vile mmekuja kwa sababu niliwaita kuambia sasa hivi hiyo kazi ya usalama iko na waziri mwingine. We will support my successor in that office to do the unfinished job hapo Samburu and North Rift. Bado kuna watu displaced ambao lazima warudi nyumbani. Kweli ama urongo? Bado hatuja crush infrastructure ya banditry kabisa. Bado they are wako tu pale. We have to crush them completely. Bado tuko na programs ya serikali ya kujenga uchumi wa ile sehemu, ndio wananchi ile hasara waliingia ya miaka mingi, they can start now rebuilding their lives and getting livelihoods from their ancestral land. Bado kuna ile mambo ilikuwa inachangia mambo ya banditry, ukosefu wa barabara nzuri, ukosefu ya communication, mambo ya mahospitali, mambo mengi pale, stima. Sasa lazima tuende na hizo programs, na bado kuna kazi imebaki ya kuhakikisha pale jamii mbalimbali pale zimeishi kwa amani, peace building among communities. Kwa hivyo nataka niwahakikishie kama wakaaji wa Samburu kwa niaba ya Rais William Ruto, tutaendelea kusaidiana na waziri mpya na timu yetu pale Interior. Serikali yote itasaidiana mpaka kuhakikisha hiyo mambo ya pale Samburu ya kiusalama imeimarika zaidi. For the last 2 years, that leadership has been given by President Ruto directly. Some of the successes we made, we could not have made them without his direct involvement and support. For example, many of our officers did not have equipment. We were able to purchase equipment. And that program of modernizing police equipment is ongoing for the next 5 years. We've already spent, I think, close to 13 billion now to modernize the equipment of our soldiers and officers in the North Rift and also in Northern Kenya and in the Boni Enclave. So President Ruto, in an economy which was doing very badly, was managed to set aside 13 billion to modernize police equipment to make sure that banditry in Samburu and other parts is crushed. Nimewaita leo kuambia katika hii nafasi mpya kama naibu rais, kazi yangu sasa ni kusaidia rais kufuatilia mambo ya maendeleo katika nchi nzima. Wakati rais alikuwa anatafuta kiti kuwa rais, alifanya campaign katika kaunti zote 47. Katika kila kaunti ikiwemo Samburu, wananchi na viongozi waliketi wakamwambia na wakakubaliana, akiwa rais kuna mambo atapatia priority ama kipaumbele katika kaunti mbalimbali ikiwemo Samburu. Yale mambo yalikusanywa, hiyo maoni, katika County Economic Forums na yakaandikaniwa katika County Economic Charter. Na baada ya kuwekwa kwa County Economic Charter yakakuwa katika manifesto ya chama. Katika ile manifesto tukaandika ya kwamba kila mwaka serikali itakuwa inafuatilia kwa kila kaunti yale mambo yalikuwa yameahidiwa, kujua ni yapi yametekelezwa, ni yapi yametatizika, hajaanza, itaanza lini, na kupokea feedback ama kupokea habari kutoka mashinani kuhusu mipango ya maendeleo ya serikali katika sekta mbalimbali. Na hiyo kazi kwa manifesto ikapewa ofisi ya naibu wa rais, sababu rais anabaki kuwa kiongozi wa nchi na kiongozi wa taifa, na yeye ndiye anatuongoza katika kupanga maendeleo ya kila sehemu na kuhakikisha rasilimali za taifa zinatumiwa kuleta maendeleo kila pembe ya nchi. Lakini hapa katikati, baada ya projects kuanzilishwa na kupangiwa na serikali, kuna kazi nyingi ya kufanya kuhakikisha kwamba hiyo miradi haisimami, kuhakikisha pesa ile ambayo imetengwa haiendi kwa miradi ingine, inatumika kwa ile miradi, na pia kuharakisha ili contractors wasichukue muda mrefu, kwa sababu muda ni miaka 5, tayari miaka 2.5 imeisha. So kazi ya naibu wa rais ni kuketi kwanza na kila kaunti na kusema tulikubaliana tunafanya ABCD. Kwa sasa tumefanya hii, lakini hatujafanya hii na sababu ni hii, na ile hatujafanya tunapanga kufanya this time and so forth and so on. So vile tutakuwa tukifanya kuendelea mbele, kila mwaka kwa kaunti zote 47 tutakuwa tunafanya kikao Imebaki miaka 2 hapa katikati, mwaka wa mwisho hatuhesabu, huyo ni mwaka ya kampeni. Serikali itaendelea na mambo yake, lakini nobody will listen to development issues. The last few months will be campaign time, isn't it? So we must work hard these 2 years, because these 2 years we can do a lot. So the sittings ya ku review programs na project ya serikali hatutakuwa tunazifanyia hapa Karen, tutakuwa tunazifanyia kule Samburu. Tunaitisha kikao ya watu wengi kuliko hawa, hata kama 5,000, 10,000. Tunaketi kwa tent pale Maralal, tunauliza hii mwaka umepita, tumeongeza kilomita ngapi ya barabara hapa Samburu, na tuhakikishe kuna usawa Samburu West, Samburu North, Samburu East. Si ni kweli? Tulikuwa tumesema mambo ya mifugo, ni mipango gani tumefanya, ni projects gani tumefanya ya kuhakikisha mifugo inapata bei, ni projects gani tumefanya ya stima kuongeza idadi ya wale watu wako na stima in all the areas in Samburu from this percentage to this percentage. Mambo ya maji tumefika wapi? Hiyo tracking down we will do it hapo Samburu. Kazi ya pili ambayo ofisi ya naibu wa rais itafanya ni kukuja sasa kama saa hii tumeadvertise barabara fulani pale Samburu, ile ya kutoka Maralal kwenda huko Morijo, na hiyo tutasukuma. Najua tumetangaza sasa only 30 kilometers, lakini tunang'ang'ana na hiyo barabara mpaka ifike Marti. Pole pole tu tunaisukuma mpaka ifike Marti. Kuna, sorry, Baragoi ndio iko mbele. I thought it's Baragoi then Marti. Eli yako hapa. You see? Number two, we have also advertised another road West pande ya Wamba Kisima huko. And those are not the only roads. Msiwe na wasiwasi. Na msianze kupigana sijui nini barabara imetoka. Ile imetoka tuendelee, alafu mtuambie which is the next one. Si namna hiyo? Sababu nimeona watu wengine kwa mambo ya upuzi ya siasa mnaanza kusema ho ho ho, alafu mnapelekana kotini nyinyi wenyewe, projects zenu zinakwamishwa na koti, wananchi wanaumia. Instead of saying this is not enough, we want more, mnaanza kupinga. Mimi nimeshangaa hii Kenya iko na maajabu. Ya kupinga barabara. Ile maandamano inafanyangwa ni ya kuitisha barabara. Sasa some places nimeona maandamano ya kupinga barabara, ati haijaanza hii kona, haijaanza ile kona. It's okay, ile imetoka itoke. Sasa hiyo ya kona ingine leteni, tutafutie pesa naye tutangaze. Pia niseme, so kazi yangu baada ya kufuatilia ndio pesa ipatikane, ndio niite ma ministers, PSs wale wanaohusika, barabara, maji, stima, kila kitu. Nitaenda kuangalia kwa sababu ile report tunapewa tukiwa Nairobi, hata PS mwenyewe ile report anapewa akiwa hapa Nairobi na minister, ingine tumegundua sio correct. So hapa rais anaambiwa, oh, there is a road going on in Samburu, it is 77% complete. Kuingia ground, contractor alitoka 2 years ago. So kazi yangu sasa ni kusaidia rais kwenda kuangalia kwa ground hapo, kuinspect, ndio nimrejeshe ripoti. Ndio wakati rais anatoka hapa akienda Samburu, he is aware if he is inspecting a project, that project must be ongoing and must have enough money to complete. Ndio rais asiende kukagua project ambaye hakuna pesa na contractor atahama after 2 months. But the president cannot be the one providing strategic leadership, the one providing follow-up, the one providing inspection and everything. Kazi ya rais By the time I inspect project, we must be sure all bottlenecks have been removed, that project will be completed. So hatutaaibisha rais. Na hiyo ni kazi yangu. That is the way I understand my job. Afadhali mimi ni inspect project ikwame, mimi nipate lawama, lakini sio rais wa nchi. Ama waziri apate lawama, lakini sio rais wa nchi. Eh? Ama namna gani? Yeah, because the president is the symbol of national unity. He should not be made to, maybe by a ministry, a state department, he goes, announces a project which the funding has not been thought out until the end, and there are so many bottlenecks, he has not been briefed. So my work now is to make sure that by the time he goes there, the projects are ziko nywee. Wakati itakamilika, kama ni hiyo barabara, like the first 30 kilometers ile tumetangaza, sasa hiyo kazi ya kufungua mradi ni ya rais, sio yangu. Kazi yangu itakuwa imemalizika, mimi nitaenda kutafuta more projects. Sasa rais anakuja anafanya nini? Anafungua. That's how you dignify government. And that's the way I understand my job. So, tuko na kazi kubwa. Tuko na kazi ya stima ya last mile kubwa. We want to put more electricity, especially in the northern parts of our country, which has been off-grid for a long time. We want to increase connectivity. By the grace of God, now we can speak comfortably. We are going to do some good, good work for electricity connectivity in Samburu and all the counties of Kenya. Many people wamepewa stories za uongo. Kuna watu wamechochea wananchi, wakawaambia hii serikali hakuna kitu imefanya. Nataka niwaambie, miaka 2 sasa ambayo imepita, President Ruto can account for what he has been doing. When he took over the leadership of Kenya, the economy was in very bad shape. Very bad shape. Watu wengi wakisikia tukisema wakati Rais Ruto alichukua usukani, uchumi haikuwa mzuri, wanafikiria tunajaribu kusema Rais Uhuru Kenyatta hakufanya kazi. That is not true. Hiyo si kweli. Rais Kenyatta alifanya kazi kubwa sana. Hata hii barabara yenu ya Rumuruti kufikisha Maralal, mwenye kufanya ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Si kufika Maralal ilikuwa kisirani. Mwenye kufanya hiyo barabara ni nani? Yeah, just as an example. Alifanya mambo mengi. Lakini ile iliharibu uchumi, karibu nchi yetu ya Kenya ifilisike. The country almost went bankrupt. Ni ile pigo tulipata ya mwaka moja na nusu ya COVID-19. Kwa sababu uchumi wa Kenya nzima ulifungwa. Hakuna mtu anaenda kazi, hakuna biashara imefunguliwa, sio siku moja, sio wiki moja, sio mwezi moja, mwaka na. Kweli si kweli? Mimi nilikuwa interior minister hapa, nilikuwa naona wale, najua sasa tuko broad based, hata watu ya Azimio wako hapa, lakini wacha tu niseme kwa sababu now it's history. Now we are one team. Maandamano inaitishwa hapa na watu ya Azimio hapa Nairobi. Uchumi ya Nairobi inafungwa tu one day. When the estimates are done on economic loss for that one day ambaye Nairobi imefungwa. Na sio Nairobi yote, some sections of Nairobi, CBD hapo. Kwa sababu huku Karen hakuna maandamano, Muthaiga kuna maandamano. Yeah, most of the estates hakuna maandamano. Hii CBD tu siku moja, billions of money lost. You can imagine the entire country shut down for a year. Hapo ndio Kenya ili, like many countries, interest rates ikapanda. The shilling became very weak. Ilikuwa inapanda kila siku. Bei ya chakula including unga inapanda kila siku. That is the environment which President Ruto found because of COVID-19 and its effects. For the last 2 years, baada ya kazi ngumu, very difficult job, And decision making, including making unpopular decisions for the sake of the country, because that's what leadership is about. Leadership is not about making popular decisions. Na hiyo ndio shida tuko naye Kenya. Every leader wants to be popular all the time, and they tell you they are listening to the ground, and then they do what the ground is saying. If your work as a leader, as an MCA, MP, governor, or as a deputy president, or any other leader, if your work is to listen to what people are saying and you do what they are doing, you have no business calling yourself a leader. Please. You have no business. The work of a leader is to provide strategic leadership to the community and help the community navigate difficult situations. Some of the decisions that look difficult and unpopular today, when they mature and the public sees the results, they will be very popular. Kweli si kweli? So as a leader, President Ruto had to make difficult decisions. And today, shilingi ya Kenya is stable. For more than a year, haitoki 127, 128, 129. Ile ilikuwa 167. Haijawahi panda kutoka hapo. In fact, there are chances it will even go further down. Petrol ilikuwa 217 a liter of fuel. Now it's about 160 something. It's going to go down. Unga 2 kilos ilikuwa 240, 250, depending on the brand. Today, it's about 110, 120, depending on the brand, some even 100. And it's not going to rise. Interest rates were very high. The central bank lending rate was at 15 point something percent. Now it's 11.25%. The next meeting of central bank economic policy, whatever, the interest rate will come down again. They have been coming down from 15% in August, I don't know, to October, to 12, now 11, and it will continue to come down. Meaning more businesses, including the businesses in Wamba, in Maralal town, people can be able to get credit from banks and expand their businesses and employ a few more Kenyans. So that is what President Ruto has been doing for 2 years, stabilizing the general economic indicators, interest rates, the strength of the shilling, price of fuel, price of essential commodities. Na hiyo kazi ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Today, the economy is looking up. But bado kuna kazi kubwa imebaki. Kwa sababu sasa economy imekuwa stable, ile kazi imebaki ni ya kubadilisha zile sekta zinaletea wananchi mapato ili tuweke pesa mifukoni ya wananchi. Sekta hizi ni gani? Kilimo, ufugaji, uvuvi na sekta ya madini. 80% of the people of Kenya, they get their daily bread. Either they are farmers, they farm different things, they are livestock keepers, they are fishermen in the coast and in the lake, Lake Victoria, and others are artisanal miners. If you combine those sectors together, 80% of the people of Kenya will have been touched. So I don't have time to explain what we are doing in every sector because I don't want to speak forever. But I want to promise you that going forward, the journey of transforming agriculture, livestock, fisheries, mining, and all the sectors where the majority of the people of Kenya derive their income from, the journey of creating more jobs and therefore bringing more income to households, that journey is on course. It is going to take shorter and is now easier because we are not spending resources to stabilize the general economy. That work is already done. So, going forward, kuna ile mambo tulisema ya ufugaji, we are on it. I'll give you an update report in the next meeting. Tuko njiani. By the time President Ruto asks for a second term, we will say we took the This livestock sector from here, it is now here. Mambo ya leather, mambo, we said many things. The industrial park in Kenani is almost complete, and that industrial park will offtake all the leather from the entire country. So that leather tuache kutupa hides and skins, kutupia mbwa na fisi na kupeana free ama 20 shillings a kilo. We make it a valuable commodity. But we don't just make it a valuable commodity. We are putting up the industrial park there in Kenani, which will convert the hides and skin into leather. Then we are getting investors who will now convert leather into leather products, shoes, bags, etc. You create employment. You have pastoralists get more value, not just for their meat, but also for other products that come with livestock, especially hides and skins. That's what we promised the people of Samburu and the people of northern Kenya. The president came from UAE last month and signed a comprehensive economic partnership agreement with the Arab countries, including especially the UAE, but we are also working on other Arab countries, Saudi Arabia, Oman, and the rest, which allows us to export our meat to the Middle East at good prices. At good prices. For us to export that meat at good prices, we must meet international health standards. That's why we are on a vaccination campaign of livestock. There is no other reason. Because we must meet the health campaigns and achieve herd immunity. We've been vaccinating livestock all the years. But every year only 10% of Kenyan livestock ends being vaccinated. World trade standards, health standards, they are called sanitary and phytosanitary standards, demand for a herd of cattle. Like Kenya now has 22 million cattle, and every year we slaughter 3 million cattle. I'm not counting the sheep and goat. Now, for a herd to have immunity to meet global market standards, over 80% of that livestock must be vaccinated. Just like the vaccination of human beings. Kutaka kuangamiza magonjwa ya polio, ya nini, over 80% of the people must have that vaccination. Then you get what we call group or herd immunity. Hata mmoja akigonjeka hapo, it doesn't spread na effects inakuwa chini. So those are the interventions we are making. Market for livestock, for livestock products, value addition. Those are the things we said. So we'll be tracking every year where we are on all these commitments. I have already talked about security and what this government has done to improve security in Samburu and North Rift, but I have also told you the remaining work because we have not achieved 100%. Na mimi naomba wakosoaji wa serikali, be fair, be fair, be fair, because Rais Ruto hakusema hii mambo yote atafanya in a day or in a week. He has a 5-year term. So those questions will come at the right time. Lakini also we don't mind you reminding us what we said, because you are helping us achieve our targets. Kwa sababu sasa once you achieve our targets, I wonder what these characters will say. Sababu saa hii wanasema, oh, hii haijaanza, hii haijakamilika. Itakamilika. And then you will have no story. Niliona wengine wana complain the other day ati tumepea sugarcane farmers bonus. Yeah? But that's what we said, that sugarcane and sugar farming, sugarcane farming is going to be profitable. We waived the debts. We are now paying farmers every week. We are paying workers every month. And every Friday, mkulima wa miwa hapo anapata cheki yake. Na mfanyikazi amelipwa. Na mwisho wa mwaka analipwa bonus. We've started with Mumias, it's working. We are going to the other sugar factories. So we can report progress on everything.
So wale wanashangaa na bonus ya sugarcane bado hawajaona. We will do more. They will even be perplexed because you could see even in the press conference they were looking disturbed. Yani wanashangaa pesa imetoka wapi? Is it money from the exchequer? No, money can be spent from the exchequer which has not been appropriated by the National Assembly and the institutions, other institutions that ensure that. Hii ni pesa ule mtu amepewa hiyo kiwanda, amewekewa. Unaona rais alienda hapo akasema mambo ni matatu. Hiyo mambo ni matatu ni kusema, hiyo mambo ni matatu ni kusema kiwanda ya miwa lazima ulipe muda mtu ameleta miwa immediately. Jambo la pili, ulipe wafanyikazi at the end of the month. Jambo la tatu, ile faida utatengeneza ugawe mara tatu. Mambo ni matatu. Ugawe mara ngapi? Faida kidogo ni yako. No, faida ya kwanza 30% ibaki kwa kiwanda ndio isirudi nyuma. The other 30% ama 35 ni yako, ubebe upeleke where you want. The other 35% ugawe na farmers hapo upatie bonus. Mambo ni mangapi? Imefanyika haijafanyika? Imefanyika. So hata hii livestock hii yetu hii, si umeona tumeng'ang'ana mambo ya insecurity, we are almost getting it right. So even these other economic factors, even the programs ya kuleta barabara, ya kuleta maji, ya kuleta stima, we are on course, we will report progress every year. So mimi niliwaita kuambia mjue sasa, I know many of you have access to the president, especially the leaders na wale viongozi wengine kutoka mashinani, na mambo mengi anawashughulikia, lakini ukiona kuna delay mahali and maybe you are waiting for an appointment kuona rais na inakaakaa, you can look for his deputy, nikusaidie ile naweza, ndio ile sitaweza sasa tutapelekea mdosi. So I want to commit I'll be available, especially the elected leaders, with this kind of unity. I want to propose two things and then I finish. I want to propose first what we were doing with the other counties. Tulikuwa tunakuja tunasema hii ndio purpose, alafu tunaambia each constituency iende summarize some what they think are priorities. Some could be in the county economic charters, others could be new priorities, but we want to have a feel from you as leaders, both elected and grassroots leaders. We want to have a feel per constituency what you consider the priorities. Barabara, maji, stima hapo, so that we have a feel that we are heading in the right direction. I am told you did that earlier. So this meeting then is 50% done. Because what we are going to do now, I would want, and I hope the persons reporting are not the MPs. I would want to another person who is not, MPs tuko nao kila siku hapa Nairobi. So I hope the MPs and the governor could be gracious enough to allow other people from your constituencies to report on the priorities agreed by the constituency. After that, I will now give the program to the governor so that he can let me know, he can introduce the teams. First, you need to acknowledge everybody. Maybe not everyone will speak. And I run the risk of not acknowledging everybody. You'll see how to acknowledge them. But let me just get a feel. Do we have Samburu North here? Hebu inua mkono watu ya Samburu North. Good. Do we have Samburu West here? Mkono? Oh, good. Do we have Samburu East here? Mkono? I think this is fair. But Governor, what you do, I'll give you, after the reporting, I'll give you half an hour. That half an hour, introduce the very wazee, nini, just wave, wave, former leaders, wave, wave. Then maybe you decide who among you will say jambo Na please don't introduce another agenda, because mkutano ya leo ilikuwa yangu, ile mtaniita, stima imeenda. So hata hii imekufa.
Amepotea sauti yote. Yeah.
So after the presentations, the last governor, you will all agree, who greets whatever, but all that in half an hour, so that before 5 we finish, kwa sababu wengi wetu tutarudi safari mrefu na hatutaki kukaa hapa mpaka usiku, lakini hatuwafukuzi. Tukimaliza wale wanataka kukaa kaa hapa, you're free, you hang around here, you take selfies. Yeah, you hang around here. We don't have enough beds, but still, if you stay overnight, we'll see what to do. But other than that, I think we are agreed that that's how we want to conduct our affairs. Najua kuna wazee walikuwa na something. Niliambia governor wacha tumalize hii kazi. Hapo mwisho kama kuna nikimaliza hii presentations, as the governor and the leaders are doing introductions and greetings, mnaweza valisha ile kitu. Sikutaka kuchanganya hii tunafanyanga huko kwa kiwanja. Nilikuwa nataka kwanza nimalize hii kazi, then after that mnaweza fanya hiyo mambo ya mlikuwa mnataka kufanya, ndio nikae kama you guys are, some things are cultural, they need to be expressed, and I don't want to take away that honor, whatever you wanted to do. So mi nashukuru sana. Is that the agreed roadmap? Will as many of that opinion say aye? Those of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Your Excellency the Deputy President of Kenya, wananchi wa Samburu County, hamjambo. Hebu tusalimiane, tuko kwa DP. Asante, asante, asante. Thank you so much. Your Excellency, you've given me a very, very difficult job. Kwa sababu mi nikiwasha mtu hapa asiongee, watasema ni Lati tu ndio alifanya hiyo. So 30 minutes is too small, but 40, nasema 40. So nimeongezewa kidogo. The presentation, I will. So I'm told our people sat today. Na kabla sijaendelea hapo, nataka tu kukuhakikishia kuwa seated here tuko na watu ya three constituencies, Samburu West, Samburu East na Samburu North. Tuko pia na professionals hapa. Wengine hapa hawataki barabara, wanataka kazi. So hiyo tu nilikuwa nataka kukumbusha kuwa sio kila mtu anataka barabara na maji, iko watu wanataka kazi na wako hapa. Tuko pia na opinion leaders, mpaka hata ule mkubwa wa bishop wa ACK Church Samburu ako hapa, yeye ndio aliomba Viola Barlaya. So tuko na professionals, tuko na opinion leaders, tuko na clergy na tuko na political leaders. Hapa tuko na political leaders wale wanakalia kiti saa hii wako hapa. Pia tuko na wale walitoka kidogo, unasikia watarudi. Alafu pia kuna wale wanataka kutunyang'anya viti.
Si ndio? Si lazima tuseme tu kila mtu ako hapa. Na mimi, I want to say, Your Excellency, when you gave me this job to call these Samburus, I wanted to call a team ambaye mimi sitaonekana kama nilionea mtu yote. And I made sure every elected leader here, nikamwambia ndio isha yako, enda tafuta watu yako. Ndio isha yako. And that's why you have a diversity of people here. Ila watu wako hapa, hakuna leader moja hapa ana support, mwingine ana support, mwingine ana support. But there is one common thing. They are all Samburu. So Your Excellency, with your permission, nilikuwa naomba ndio nisiharibu dunia, uniruhusu nigawe watu mara tatu baadaye nikiita. Ya kwanza, I will call those people, and that's the most important part. The most important part ni ile watu walikuwa wanaongea kusema kuhusu Samburu North, kusema Samburu West, na kusema miradi wanataka Samburu East. Hiyo watu ni muhimu. Lakini pia kwa sababu tuko na jamii ya Waturkana hapa, nitaongeza mtu mmoja mwenye atarepresent Turkana community. Niruhusu tu. So tukianza, mimi nataka tuanze huko juu, si ndio? Tuanze na North. So kuna mtu mlichagua nyinyi wenyewe, sisi tulikuwa tunakula mandazi pale, hata hatujui ni nani. Tafadhali ile mtu alichaguliwa kuja kuongea on behalf of Samburu North, kuja hapa utuelezee. I like your model, Your Excellency. Sikiza hawa, ile wanasema chukua. Hata ile sisi tunasema wachana naye. Lakini watu wakisema tafadhali saidia. So I'm told ni MP, former MP, Lenges, mzee wa heshima. Hebu makofi kwa Lenges.
Pole pengine karibu kwa ni kwa sababu ya uzee ama nini? Basi Your Excellency, nia yangu yatakuwa machache. Nilichaguliwa na watu wa Baragoi, nikajaribu kukataa kidogo, lakini hata kijana yule ako Baragoi, mimi ndio nilisupport yeye apate kura. Usiseme pengine nitanyakua tena, hapana. Ile ya muhimu, Your Excellency, mimi ni mzee kushinda nyinyi nyote hapa. Wewe ni mdogo sana mtoto, na wengine hapa hivi. Nataka tu kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Wasamburu kabla kutaja yale machache hapa. Vile His Excellency the President alikaa na sisi huko Archers, na wakati huo amekuchagua hata wewe, na wewe uko na yeye. Hata hii nyumba inaonekana imekuwa na uwazi wa maisha ya watu, si vile ilipokuwa mbeleni wakati wengine walikuwa. Na kwa sababu His Excellency alikuwa huko na sisi, uliona vizuri alivaa mavazi ambayo yeye mwenyewe is part of us, mwenye Samburu 2020.